Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mchezaji mzuri sana anawekewa pande lile sasa. Ahmed Adam Mohamed anamfinya mtu vizuri kabisa kwa mara nyingine tena, ile Kimenya anakutana mpira unaweka bao zuri kabisa kwa Sudan, na mashabiki wananyanyuka kwa shangwe kwelikweli. Huu ni wakati mgumu kwa Tanzania, wakiruhusu bao la kwanza katika mchezo wa marudiano, la pili katika ujumla baada ya kufungwa Dar es Salaam. Sasa aggregate ni 2-0. Tazama chenga ile ilipigwa Kimenya, kama ambavyo Ali alisema, anakosa sifa kiasi hivi. Presi vizuri sana na kumchambua Juma K Juma, hakuwa na cha kufanya. 1 kwa Sudani, 0 kwa Tanzania. Na ni mlinzi yule American, ni Amir Kamal penyeza ile anachukua vizuri.
Hakika.
Ditram Adrian Nchimbi ni mchezaji mwenye nguvu kweli kweli. Kuna nafasi kule amewekwa chini, free kick. Alikuwa ameshafungua Idi Naldo upande ule wa kulia. Mood pale. Erasto Nyoni! Dua zile za Watanzania zikituma upepo wa kisulisuli, ule upepo wa kisulisuli kutoka Dar es Salaam Tanzania na maeneo yote ya Tanzania yanajibu katika mji wa Omdurman Sudan. Erasto Edward Nyoni, maestro defender, lakini pia ni kiungo, anaweza kutumika katika maeneo tofauti. Anayetumbukiza ndani ya kimia, goalkeeper anataka kujiua, amesimama tu kama yuko parede, anataka kupiga mguu pande mguu sawa, mpira ule anaushangaa. Nyeto, mlinzi mzuri sana huyu, anaonesha mambo ni mazuri. Shaban Idi Chilunda anaonasa mpira ule, ni nafasi kwa Tanzania sasa. Shaban Idi Chilunda kanalikula, yes! Tanzania 2, Ditram Adrian Nchimbi, mmoja kati ya mastreka wenye nguvu kweli kweli, mastreka makini, mastreka wenye utashi mkubwa ndani ya penalty area. Anamalizia cross ile ya chini chini ya Shaban Idi Chilunda kupitia ule upepo maarufu wa kisulisuli. Mambo yanaendelea kufika kisulisuli hicho kule Omdurman. 2 in favor kwa Tanzania, aggregate 2-2. Tanzania akiwa na mabao mawili ya kuongoza kwa maana ya mawili ya ugenini. Bao zuri sana, kazi nzuri ya Shaban Idi Chilunda. Marhaba, marhaba. Mtu alilamba nyasi akitaka kuanguka na kuzimia kule.
Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.